Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaielezea utukufu wa hii kujihifadhi nafsi kutokamana na mambo ya haramu. Anazungumza katika hadithi maarufu. Hadithi hii anasema arba'un, mambo manne yakipatikana kwa mtu mambo hayo manne, fama alaika ma fatak, yasikushughulishe yale ambayo kwamba yatakupita. Ukipata haya manne, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaliyokupita hukupata mengine, basi shukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa umeyapata haya manne, ndio umeipata dunia katika kila pande zake. Ni mambo yapi haya? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo la mwanzo, hifdhul amana. Ukipata ikawa wewe unaweza kuzuia amana ya mtu umepewa, ukaidhibiti na ukaihifadhi mpaka yule mwenyewe akarudi, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, sidqu hadith, ni ukweli wa mazungumzo. Ukiwa na hifdhul amana, ukiwa na ukweli wa mazungumzo, ukiwa husnu khuluq au khaliqa, ukiwa na tabia nzuri katika taamuli yako na watu. Jambo la nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia wa iffatun fi tu'matin au fi tu'min, katika riwaya nyingine, na kuwa na ifa, kuizuia nafsi yako katika lile chumo lako unalokula. Haya mambo manne ukiwa nayo, una ukweli wa mazungumzo, unahifadhi amana, wewe una tabia njema, unaizuia nafsi yako katika kuiendea kula vya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema vilivyokupita vingine vyote havina maana yoyote ikiwa umevishika hivi vitu.